E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MAUYATV Online? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na muda huu umeshawasha data kwa ajili ya kupata stories mpya ambazo zimetrendi kwetu. Na leo hii sasa ninakuletea story mpya ambayo kiukweli hukuwahi kuisikia popote pale zaidi ya hapa MAUYATV Online. Na hii story si nyingine bali ni umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kutengeneza fursa za ajira. Umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kuleta fursa ya ajira. Ungana nami ninayekuletea mastori haya, naitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Katika kukuletea mada hii tumemtafuta mkuu wa kitengo cha mipango au mkuu wa idara ya regional kutoka katika chuo cha mipango na maendeleo vijijini. Huyu si mwingine bali ni Dr. George Kinyashi. E bwana Dokta, karibu wasaa wa kwako hapa uweze kuzungumza na vijana juu ya umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kuleta fursa za ajira.
Kwa kujitambulisha, majina yangu ni naitwa Daktari George Frank Kinyashi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini ambacho kiko kule Dodoma. Kwenye hii mada ya umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kufanikisha ndoto za vijana. Wakati unaniambia juu ya mada hii, kilichokuja kichwani kwangu kwanza ni kujiuliza, hivi sasa tukisema mitandao ya kijamii ni nini hasa? Na nikasema okay, labda tuwe tuna na tafsiri rahisi, tuseme kwamba mitandao ya kijamii ni jukwaa ambalo jamii ina uhuru wa kutoa taarifa na inaweza pia kupata taarifa kutoka katika hilo jukwaa. Sasa tukiongelea habari ya taarifa hapa, tunamaanisha kwamba hii mitandao ya kijamii inatupa taarifa. Kwa hiyo hii mada yetu inaweza ikawa umuhimu wa taarifa sasa katika kusaidia vijana kufikia ndoto zao. Sasa tunasema umuhimu wa taarifa kwa sababu hii mitandao ya kijamii inatoa taarifa. Maana yake ni kwamba umuhimu wa mitandao ya kijamii hapa ni wa aina mbili. Kwanza, kupata taarifa zitakazowasaidia vijana kutimiza ndoto zao. Pili, vijana kutoa taarifa zao ili ndoto zao ziweze kutimia, kwa sababu unapopokea taarifa unaweza ukapata maarifa kichwani mwako ambayo hayo yatakufanya ufanye vizuri katika kile kitu unachokifanya. Lakini kile kitu unachokifanya hakiwezi kujulikana na watu, hakiwezi kukua sana kama wewe huwaambii watu, huwashirikishi watu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikawasaidia vijana kuwashirikisha watu wengine katika mtandao ule walionao ili waweze kufanya vizuri juu ya ndoto zao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengi inayobeba bado ni muhimu sana katika kufanikisha ndoto za vijana. Labda nianze sasa na hii ya kusaidia katika kupokea taarifa. Ndoto za vijana ni nyingi, na natamani kama ningekuwa na muda kwanza nipite nione ndoto mbalimbali, lakini kwa sababu hiyo fursa kwa sasa hatuna, ila sisi ni Watanzania tunajua ndoto nyingi. Watu vijana wengi wanapenda kufanya nini? Tuna vijana wengine ni mafundi, vijana wengine ni wafanyabiashara, vijana wengine wanatamani kuwa wanamuziki wakubwa, wengine wanatamani kuwa waigizaji wakubwa. Hawa wanaweza wakafikia ndoto zao kwa kuangalia mambo yanayofanana na kile wanachokifikiria katika mitandao ya kijamii. Sasa hapa ni muhimu sana kwa vijana kuwa makini, kwa sababu hii mitandao ya kijamii ina mambo mengi, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unapotelea kwenye mambo mengine nje ya ndoto yako. Kwa kijana lazima awe makini kuhakikisha kwamba anapoingia kwenye mtandao, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni kusoma mambo kwenye WhatsApp yaliyotumwa na wengine, iwe ni YouTube, iwe ni 2.com, ahakikishe anachuja na kuchukua vitu vinavyohusiana na ndoto yake na yale matamanio yake anayotaka kuyafikia baadaye. Ukichepuka tu hapo ukaanza kutoka kwenye mstari, utapata hasara badala ya faida. Mambo haya yako mengi. Nataka niseme umuhimu haswa wa hii ni kugeuza mitandao ya kijamii kuwa darasa. Yaani uingie pale ujifunze, badala ya kwenda chuoni.
Ukakaa miaka 3, mwaka mmoja kujifunza kutengeneza, kwa mfano kupika chapati nzuri. Ukienda kwenye YouTube ukiangalia namna ya kupika chapati, unajifunza, unapata na unarudi unaboresha upishi wako vizuri. Mitindo mbalimbali ya ushonaji kama wewe ni fundi seremala, jinsi gani ya kufikia masoko kama wewe ni mfanyabiashara. Maana kwenye biashara na kwenyewe kazi kweli kupata soko, lakini ukienda kwenye YouTube, watu walio kwenye YouTube watakuambia jinsi gani ya kufikia masoko, kuangalia ni watu gani wananunua bidhaa gani zinazofanana na bidhaa zako, ukafungua biashara yako mtandaoni ukapata soko huko. Hiyo ni jinsi ya kupata habari. Lakini kutoa habari sasa, wewe una bidhaa zako, una kitu chako, una kipaji chako, una singo yako kama ni mwimbaji, una kichekesho chako kama ni mchekeshaji, lakini hakuna anayekujua. Fursa ipo sasa kujulikana kwenye mitandao ya kijamii na kujitangaza kile kitu unachokifanya. Unapokuwa na mtandao wa kijamii, soko limeletwa mkononi mwako, ni wewe tu kuwasiliana na watu. Baada ya kujua kupitia ile sehemu ya kwanza, umuhimu wa kwanza wa kupata taarifa kwamba kumbe Dar es Salaam kuna mtu ananunua nazi, na wewe unajua Mabokweni kuna nazi, unajua kule Amboni nazi zimejaa, na wewe toka sasa kama kijana unatumia mtandao wa kijamii kusema hapa Tanga tuna supply nazi. Unaanza kidogo kidogo na nazi 100, nazi 50, mtaji wako unavyokuwa unaanza na wewe kujiuliza, yule anayenunua nazi kule Dar es Salaam anazifanya nini? Kwa nini mimi nisifanyie hapa? Ukafungua kiwanda kadogo, ukakamua nazi, ukatengeneza sabuni, ukatengeneza mafuta. Kwa hiyo tukitumia mitandao ya kijamii kwa namna hii itatusaidia sana kutimiza ndoto zetu, iwe ndoto yoyote, iwe ni mitindo ya nguo, iwe ni kutengeneza vijiti vile vya kuchokolea meno. Wenzetu wa China wana mitambo mingi mingi. Kama unajifunza hii mitambo inafanyaje kazi, ukaagiza kamtambo kadogo kakutengeneza vijiti vya kuchokolea meno, tunakuwa na viwanda vingi vidogo vidogo tu ambavyo vinatusaidia. Unaweza ukajua ama kumbe Sido wanatengeneza mtambo wa hivi, unanunua mtambo ule kupitia habari uliyoipata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na ndugu vijana, timishe hapa kusema kwamba mitandao ya kijamii ni ya muhimu sana, lakini cha muhimu hapa ni kijana kuwa makini asije akapotelea huko kwa ajili wakati anatafuta habari akaanza kutafuta habari zingine. Cha pili, katika kutoa habari, hakikisha kwamba unakuwa mwaminifu kutoa habari za ukweli na usidanganye. Unapotangaza kitu, unaposema kitu, sema kitu cha ukweli na watu watakuamini, na unaweza ukafanya biashara vizuri ama ukaitwa sehemu mbalimbali kufanya kutimiza ndoto yako, kwa sababu watu wanajua huyu mtu ni mtu wa ukweli na mwaminifu. Siku zingine tukipata nafasi tutaongea juu ya habari ya
Bwana huyo alikuwa ni Dr. George Frank Kinyashi kutoka katika chuo cha mipango ya maendeleo vijijini kule jijini Dodoma. Naam, na hapo ndo mwisho wa stori zetu ambao leo hii tulikuwa tunazungumzia juu ya umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kuleta fursa ya ajira. Ulikuwa nami Ali Mauya, please naomba nikuage tu kwa kipindi hiki hapa, ila usisahau kusubscribe, like na kucomment katika video zetu ili tuweze kukuletea mambo mapya kila siku. Alamsik.